Muziki wa Bongo Fleva umekuwa sana, na kukua kwa muziki wa Bongo Fleva hatusemi tu kwa upande wa wasanii maybe kazi zao kuweza kusogea mbele zaidi, lakini pia tunaona muziki wa Bongo Fleva umekuwa na kipato cha wasanii kimeweza kukua. Sasa hivi wasanii wana opportunity kubwa sana ya kuongeza kipato. Hapo mwanzoni ilikuwa mpaka uuze album, tena album yenyewe ilikuwa anauza kwa bei rahisi sana, lakini sasa tunaona kwamba wasanii wanauza kazi zao kwenye online platform, wanapata show za kimataifa, kuna tuzo nyingi za kimataifa. Yaani kuna kazi nyingi ambazo zinafanya wasanii sasa hivi wanaingiza pesa ukiachana na swala zima la show. Kuna endorsement mbalimbali, matangazo makubwa wasanii wanafanya na mwisho wa siku wanapata pesa. Kitu hichi kimeweza kufanya kwamba wasanii sasa hivi waanze kutembea kifua mbele na kusema kwamba na wao wana pesa. Sasa unajua katika orodha ya watu wenye pesa kwa upande wa NANDY anaona wako vipi? NANDY bwana ameweza kupiga story na kipindi cha The Playlist cha Lil Ommy ambacho kinaruka kupitia Times FM na kusema kwamba ukitaja wasanii wenye pesa hapa Tanzania katika top 5, ASLAY yuko namba 3. Hayo ni maneno ya NANDY ambayo anasema kwamba ASLAY ni kati ya wasanii ambao wana pesa nyingi sana, wameingiza pesa nyingi sana. Kama unakumbuka vizuri, ASLAY ameweza kutoa project nyingi sana mnamo mwaka jana, na project ambazo zote ziliweza kufanya vizuri kuanzia kwenye online, kwenye radio tofauti tofauti, lakini pia hata mtaani ziliweza kupokelewa vizuri sana. Video zake zilipata viewers wengi sana YouTube. So vitu ambavyo vilipelekea ASLAY kuweza kuingiza mkwanja mwingi sana. Nikimnukuu NANDY anasema kwamba katika top 5 naweza kumweka kwenye namba 3. Siwezi kutaja wa kwanza wala wa pili, ila ni namba 3. Lakini pia kwa upande wake NANDY amesema kwamba yeye anashika namba 4 katika orodha ya wasanii wenye pesa hapa Tanzania. Ukiangalia vizuri pia hata NANDY ameweza kufanya vizuri sana tangu atoke. NANDY anakuwa anatoa bumper to bumper na kazi zake zote zinaweza kuvuma kwa watu na zinapokelewa vizuri. So ni vitu ambavyo vimemfanya yeye ajiweke katika top 5 ya wasanii ambao wana pesa hapa Tanzania, na tunaona kabisa kwamba kazi zake zinasogea, amepata tuzo ya kimataifa pia. So unaona kabisa kwamba NANDY sasa hivi mambo yako vizuri. Bwana, endelea kukaa nasi hapo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kuweka comment yako, wewe unaonaje usemi huu wa NANDY? Ni kweli ASLAY atakuwa anashika namba 3 kati ya wasanii wenye pesa hapa Tanzania na yeye akiwa namba 4, au Miyeyusho anazingua design kama kutafuta kiki? Weka comment yako hapa chini, subscribe, lakini pia usisahau kushare posti zetu. Asante.